Ya marehemu. Marehemu Angolile alizaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1932 katika kijiji cha Ndipwa.
Mazishi ya marehemu Angolile Ngondo ambaye alizaliwa tarehe 10 Oktoba 1932 katika kijiji cha Ndipa, wilaya ya Ileje, yameandaliwa kijijini kwao baada ya maisha yake yenye mchango mkubwa na historia ndefu katika familia yake. Angolile alikuwa ni mtoto wa nne na kifungua mimba katika familia yao. Ingawa hakubahatika kupata elimu akiwa kijijini, alijishughulisha kwa bidii na kilimo, ufugaji na uwindaji wa wanyama, maisha yaliyomlea na kumwandaa katika changamoto za baadaye. Katika miaka 1950, Angolile alihamia Afrika Kusini ambapo alifanikiwa kupata kazi katika mgodi wa dhahabu mjini Johannesburg. Katika miaka ya 1950, Angolile alihamia Afrika Kusini ambapo alifanikiwa kupata kazi katika mgodi wa dhahabu mjini Johannesburg mwaka 1958. Mwaka huo huo alifunga ndoa na Tutulege Sabuni Fumbo, kifungua mimba wa familia ya Fumbo. Katika ndoa yao miaka mingi walibarikiwa kupata watoto 12, wavulana watano na wasichana 7. Baada ya kupata mtoto wa kwanza, familia yake ilihamia Zambia mwaka 1960 ambako Angolile alifanya kazi katika mgodi wa shaba ulioko Rubelo jijini Mwakitwe. Alidumu kwa miaka 27 kabla ya kustaafu mwaka 1987 na kurejea nyumbani Tanzania kuanza maisha mapya ya kilimo kijijini kwao. Hata hivyo, mwaka 2019 afya ya marehemu ilianza kuzorota baada ya kugundulika na tatizo la tezi dume.
Kwa sababu ya umri wake wa kuwa mkubwa, wataalamu walishauri atumiage dawa kumsaidia kupunguza makali ya tatizo sambamba na mpira. Katika kupambania maisha yake, jitihada za kumhudumia kwenye hospitali zilifanyika kama vile Mbozi Mission, Hosea Hoswe na pia waganga wengine walikuwa wanakuja kumhudumia hapa nyumbani kwake. Mnamo saa 6:32 siku ya Jumapili tarehe 8 Disemba 2024 alikata pumzi ya mwisho na kufariki dunia akiwa amezungukwa na mke wake pamoja na baadhi ya watoto wake. Hivyo basi marehemu Angolile ameacha watoto 11, wa kiume 5 na wa kike 6, wajukuu 55, vijukuu 34. Mke wake kwa miaka 66 akimaliza mwendo wale na miaka 94. Shukurani. Familia ya kina Ngondo na kina Fumbo inapenda kutoa shukurani nyingi za dhati kwa mama yao mzazi Tutulege Fumbo ambaye amehangaikia baba yetu marehemu kwa kipindi chote cha ugonjwa. Pia tunashukuru kanisa la Moravian Ebeneza Tunduma, Moravian Zika kwa michango yao yote kwa mali na hali. Watu wote mliochangia mali zetu, vyombo vya usafiri, mabalozi, vijana waliohusika kufanya kazi ya kuchimba kaburi, zote shukurani hizo ziwafikie baba yetu ambapo ataishi milele. Mwisho Mwisho lakini sio kwa umuhimu, wale wote waliokuwa wanakuja kumsaidia baba yetu katika ugonjwa wake, nao tunawashukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Historia hii imeandaliwa na familia na kusomwa na Ushindi Akimu Sichinga.
Tunajiandaeje? Maana hatujui wakati wala saa ya kuondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui, hata mimi sijui, hata wewe hujui. Unaweza kujua mambo machache sana kwa kadiri Mungu alivyokupa ufahamu wako, unaweza kuyajua, lakini tarehe ya kuondoka duniani ni kitendawili. Tarehe ya kuondoka duniani ni kitendawili. Hakuna anayejua kabisa. Mungu anachukia sana dhambi, anachukia sana dhambi kwa wanadamu, na Mungu ana uchungu mno. Kama vile mwanamke anavyoona uchungu, ndivyo Mungu anavyoona uchungu kwa watoto wake wanaokengeuka, wanaokwenda tofauti, wanaokengeuka, wanaofanya maasi. Ukiangalia dunia inavyokwenda, tunanyongwa, tunatekiwa, watu wanatekwa, watu wanaondoka, hawaoni makaburi wa ndugu zao, wanashangaa mtu hayupo duniani, ameondoka, hata sura yake hatuwezi kuiona tena. Kwa maana ya kwamba ninataka kusema ya kwamba dunia imeharibika, hata watu hawaaminiki. Hata kama una rafiki yako huwezi kumwamini 100%, kwa sababu dunia watu wameharibika, wamekuwa wauaji kupita kawaida. Yaani thamani ya mwanadamu haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunauana kama wanyama. Thamani ya mwanadamu haipo tena. Kwa hiyo mimi nikatafakari, nikasema tukimbilie kwa nani kama sio Bwana peke yake, Mungu wa rehema peke yake ndiye kimbilio letu. Tukitazama dunia, tukitazama Tanzania yetu, amani haipo. Hata kama unasema amani ipo, amani itakuwepo kwa kusema, lakini ndani amani haipo. Kama amani ingekuweko, tusingekuwa tunauana namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuhudia sisi wenyewe wa Tanzania tunavyouana, tunavyonyongana. Yesu atusaidie. Mali tunakokwenda na Tanzania, Bwana anachukia. Bwana ametupa Tanzania yetu ni Tanzania ya amani. Hata tulipopokea uhuru, Bwana alitupa Tanzania tuitunze kwa amani, lakini amani, mioyo ya watu imetoweka. Watu wanalala nje, watu wanalala maporini. Kwa nini amani haipo? Za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Lakini tunapoona nyakati hizi zimekuwa ngumu, maasi yameongezeka, dunia imejaa maarifa mengi yanazidi kuongezeka, lakini tunaona kwamba pamoja na maarifa yanayoongezeka, lakini bado watu tunakufa. Mungu atabaki kuwa Mungu, na ndiyo maana tunapomuona Ayubu anasema namna hii kwamba kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi wala sio nyingi, zimejaa tabu, zimejaa uchungu, zimejaa tabu na nyingi, zimejaa tabu nyingi ambazo ukiangalia hakuna usalama duniani. Usalama ambao tunauona kwa sasa ni ule wa Yesu peke yake. Tunamuona Yesu kuwa salama kwetu, tunamuona Yesu kuwa salama kwako. Hata uzima ulio nao ni kwa sababu ya Mungu aliyekupa uzima, aliyekupa neema ya kwamba uwe mzima. Akitaka kukuondoa, ana uwezo wa kukuondoa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama uwe na maisha, umejaliwa maisha mazuri, umepata neema ya kuwa na maisha mazuri, kama una Mungu ni bure. Kama una Mungu ni bure. Bwana ni kila kitu. Bwana ni amani yetu wa Tanzania. Kwa nini tufike kuuana?
Tufike kuchukiana. Sikiliza nikwambie, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, Biblia inasema. Kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi za kuondoka duniani. Kwa ujue kabisa wewe uliyebaki, baba hapa amevipiga vita vizuri, amemaliza mwendo salama. Sijajua wewe unamalizeje, sijajua wewe unamalizeje, na kesho yako huijui, dakika ijayo huijui. Sikiliza nikwambie, usalama wetu wa Tanzania, usalama wetu ni kumuomba Mungu, usalama wetu ni kukimbilia kwa Bwana. Unaweza kuangalia nyakati zilizopita kule nyuma, watu walikuwa wanaishi miaka 100, saizi tunapungua, miaka inapungua, wanakufa watu kabla ya wakati. Nini? Maasi yameongezeka, dhambi imeongezeka, na watu wanafanya maasi. Bwana amechukia, Bwana ameghadhibika, Bwana hapendi dhambi. Hata kama unaroga, wewe endelea kuroga. Hata kama unaroga, lakini ujua kuna wakati utalala, kuna wakati utakufa, watakusindikiza kama tunavyomsindikiza baba. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya, haleluya. Hata kama unaroga, umeroga sana, unafanya uzinzi sana, fanya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Unaweza kutesa, utakuja kuteseka. Na hapo ndipo unakumbuka hata Mungu. Dhambi ikiwa ndani inamsulubisha mtu. Unafanya mambo ambayo inakuwa ni chukizo mbele za Mungu. Tunaroga, tunaroga, tunaroga. Mungu atusaidie. Mwingine anasema ninalewa, hata Mungu hamjui. Nataka kukukumbusha tu kwamba Mungu yupo, anakuona. Hata kama unafanya kwa siri, mbingu zinakuona, ardhi zinakuona, mtu anakuona, lakini hata miti inashuhudia uovu wa kwako unaoufanya duniani. Hata miti itakuwa shahidi wakati ule utakapolala. Hata miti itashuhudia uasi wako. Hata dhambi unayoifanya haitafichama, itafika hatua itakuwa peupe. Kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi wala sio nyingi, zimejaa tabu, na ndiyo maana tunahangaika. Tumemwacha Mungu, tuko kwenye uchumi zaidi, tumekimbilia uchumi zaidi, tumemwacha Mungu. Sikiliza nikwambie ya kwamba wapo watu waliotangulia kutafuta pesa bila Mungu, wameondoka duniani. Walio na Mungu wanatumia fedha vizuri, maana Mungu anawapa hekima, maana Mungu anawapa neema, kwa sababu Mungu yuko ndani yao. Wewe uliye na pesa, Mungu akae ndani yako, atakupa hekima namna ya kutembea na mali ya kwako. Ukiwa na mali bila Yesu ni bure. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wa Tanzania. Mimi moyo unaniuma sana ninaposikia habari za kutekwa, ninaposikia watu fulani wameuawa. Nani anatuteka? Ni watu wanatumaliza. Tukimbilie kwa nani? Tunawasema wanaweza kutulinda, kumbe ulinzi wao ni bure. Ulinzi hauna kitu. Ulinzi ni mbingu za Bwana, ndizo ambazo zinaweza kukulinda wewe. Huku duniani nimeona hakuna ulinzi wowote, hakuna ulinzi ambao unaweza kutulinda sisi binadamu, ni Mungu peke yake. Maana hata binadamu wamegeuka, bunduki wanatengeneza kwa ajili ya wanadamu, hawatengenezi kwa ajili ya wanyama. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ngondo katika maisha haya sisi tunauweka mwili wake kaburini. Uliumbwa kwa udongo, utarudi tena mavumbini. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho upate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule ambao kwa huo waweza kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Amen.